Ili tukio bwana nimelishuhudia ikiwa ndani ya saa 1 jioni. Ulianza kutoka moto moshi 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 moshi. Wale wagambo wa soko walijitahidi kuzimazima kule na mandoo na manini, wakawa wanauchochea. Sasa matokeo yake moto umekuwa mkubwa, na kabla moto kuwa mkubwa fire wamepigiwa simu, wameshindwa kuwakilisha mapema, na mwisho wake moto umezidi kuwa mkubwa kama hivyo. Lakini nikiangalia kiundani zaidi ni kwamba ni uzembe tu wa serikali yetu ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ni serikali ambayo na imani haina maono ya mbali kuhusiana na majanga ya moto sana sana, kwa sababu ukiangalia hili sio tukio la kwanza, ni matukio mengi ambayo yametokea na yamesha kuja kuleta maafa makubwa. Hakuna vitu ambavyo vinavyoweza kuja kusaidia katika uokovu. Watu wanapoteza mali zao, is a lot of money imepotea pale, ukiangalia mali zao nyingi sana. Sasa unashangaa, je, hii kweli ni nchi au ni kijitongoji? Manake nchi mimi na imani kwamba haiwezi kukosa fire, nchi haiwezi kukosa hospitali nzuri, nchi haiwezi kukosa barabara nzuri. Kwa hivyo ni vitu muhimu ambavyo vinatakiwa wapate wananchi. Sasa sijui ni kipi zaidi tena.
Mimi tukio hili la leo linasikitisha sana, kwa maana nilipotoka kwenye mihangaiko yangu nimefika hapa nakuta moto mida saa moja. Mida saa moja hii moto unaanza. Tukakaa hapa tukasubiri, tukajua kwamba fire inakuja, tunajua iko hapo karibu hapo, fire haiji. Hasa mimi maoni yangu ni kwamba hili jeshi la zimamoto liishi hapo kama mfungwa, sio mfanyakazi wa zimamoto. Jeshi la zimamoto, ama mtu anakaa Mbagala, mtu anakaa wapi, anatakiwa waishi hapo hapo kama wafungwa, wawe take care.
Yaani in short tu simu ndio kama hivyo, fire zimekuja, ingine zinakuja na kuondoka. Umeona? Yaani kinachoendelea mpaka sasa hivi hali bado ni tete.
Hakuna uharibifu wote uliotokea jirani na maeneo haya hapa kwa namna moja ama nyingine, labda watu kwenda kufanya uharibifu kwenye maduka ambayo ni jirani?
Hakuna, hakuna, hakuna kabisa. Hakuna. Kwa maana sisi wenyewe mabosi wetu wanaanguliwa na mali zetu hapa, na sisi tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe, bado tunaona uchungu. Kwa hiyo hakuna, tulikuwa tunalinda tu, sisi wenyewe ni walinzi.